Ya kanuni za sheria ya BMT ya mwaka 2017 ambayo yatasomwa kwa pamoja na kanuni ya sheria ya BMT, kanuni za mwaka 1999. Tumeongeza mara tu baada ya kanuni ya 18, kanuni mpya ya 18A inayosema kwa kifupi: Moja, vyama au vilabu vilivyoanzishwa na wanachama vikiamua kuuza hisa zake, zimeamua kufungua milango yake kwa ajili ya uwekezaji, basi vitapaswa kutenga 51% ya hisa zake kwa ajili ya wanachama ili uasilia historia ya klabu hizo kama klabu za wanachama isifutike, na asilimia 49 kwa wawekezaji. Klabu ambazo zimeanzishwa na watu matajiri, kampuni hizo haziguswi na kanuni hizi. Sisi tumegusa hii, yani haziguswi na masharti haya, anaweza kafanya anavyotaka. Aliyofanya yanakitaka chama kinachosimamia mchezo husika, kwa mfano TFF kwa upande wa soka, na ndio maana tumekuja na mtendaji mkuu hapa kitoe mwongozo kuhusu muundo wa uendeshaji wa vilabu kwa mtindo wa hisa. Ili ndio inaongea katika kusimamia utekelezaji wa kifungu cha kwanza cha kanuni hii ambacho kinazungumzia asilimia 51 na asilimia 49. Chama cha kitaifa kinachosimamia mchezo husika kinapaswa kutengeneza mwongozo wa muundo wa vilabu utakaowezesha uendeshaji wa vilabu hivyo kwa mtindo wa hisa. Klabu inapoamua kuuza hisa zake, kwa hiyo lazima iingie vile vile kwenye mfumo wa hisa. Hiyo ni lazima iingie kwenye mfumo wa hisa, na maombi ya uuzaji na ununuzi wa hisa yatalazimika kuidhinishwa na chombo husika. Jumla vyama au vilabu vilivyoanzishwa na wanachama vitalazimika kuwa na azimio linalotaka wanachama tu waliohakikiwa waweze sasa kununua hisa kwa kuzingatia misingi ya demokrasia na misingi ya uwazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema niseme kwa kirefu kidogo muelewe misingi hiyo. Mabadiliko haya hayajalenga klabu ya Simba. Naomba sana muelewe hilo, tusije tukajivuruga bure. Haya mambo yameanza toka mwaka 2000. Nimekuta mafaili mimi zaidi ya 10 juu ya meza. Yamelenga mustakabali wa maendeleo ya mchezo wa soka nchini leo, kesho na kesho kutwa. Maandalizi kama nilivyosema yalianza muda mrefu kidogo uliopita, na tangazo la serikali la mabadiliko ya kanuni yameanza kutumika, yani mabadiliko haya yameanza kutumika tarehe 27 Oktoba mwaka huu. Na ni matumaini yetu kuwa vilabu vyote vinavyomilikiwa na wanachama ambao vina mpango wa kubadilisha muundo wa uendeshaji kwenye mfumo wa hisa zitafuata sheria hizi za nchi. Na wizara ingependa itumie nafasi hii kuwapongeza sana wana Simba kwa mabadiliko walioamua ya kuruhusu uwekezaji, na vile vile nampongeza sana Mo kwa kujitokeza kuwekeza katika klabu hiyo. Lakini kama nilivyosema toka mwanzo, uwekezaji huo uende sambamba na matakwa ya sheria za nchi.